Nakumbuka wakati nafanya mkutano wa magereza, walikuja watu wa uhamiaji 6, wanaume wamevaa suti, wamekuja mjini mwa Daudi, wanauliza GeorDavie yuko wapi? Bado siku 4 mkutano. Wale watu kule stadium wamebadilisha mabango kule, wanaandika Upako Stadium. Matangazo yetu yalikuwa yanatisha kama nini.
Amen.
Na upako je?
Hallelujah.
Wakasema kwanza sio Mtanzania, ni Mnigeria. Ha, nikaletewa polisi bwana, nani ya maafisa uhamiaji, watu wa uhamiaji. Wakaja na suti zao. Nataka GeorDavie. Kisa ni nini lakini? Nakumbuka sekretari wangu akauliza, shida ni nini? Huyu bwana sisi tunataka kumuona, tumetoka makao makuu ya uhamiaji Dar es Salaam. Tumetumwa kuja kumuona na kumchukua na kumpeleka. Ha? Kwa sababu zipi? Tumeambiwa sio Mtanzania, ni Mnigeria. Akawauliza, mna hakika na mnayoyasema? Mmeomba watu wa usalama wa taifa wayafanyie kazi maneno hayo, mkaja mna uhakika? Wasema, tunataka tumuone bwana, lazima tumuone. Sisi hatuwezi kuja hapa watu wote hapa hivi hivi bwana. Tuna taarifa kamili kabisa. Akamwambia basi kwa taarifa yenu, namba 1, hamwezi kwanza kumuona. Hamwezi kumuona, niwafanyie appointment, lakini sio kwa njia hii. Wakasema hapana bwana, yani kama sio sitamkamata. Akamkamateni sasa. Nendeni mkamkamate. Wakasema basi tuongee taratibu. Sisi tunajua yeye ni mtu mkubwa, ni mtu wa watu wengi na nini. Kwa hiyo tunaomba utusaidie tutumuone. Unajua watu bwana wanasema yeye ni nani, wakashuka sauti. Walivyoshuka sauti akawaambia, sasa mimi kwa kuwasaidia kumuona hamumuoni, ila mimi nitawaletea wakaomba pasipoti yangu. Sasa mimi nitawaletea pasipoti yake ofisini kwenu pale Arusha. Akasema basi utuletee hiyo ili tuangalie tukague, kwa sababu wakamwambia ngoja tukwambie ukweli. Wametuambia hivi. Na unajua wabaya bwana. Wanasema hivi, na unajua wabaya bwana. Si hao maaskofu wenzake huko ndio wanampiga vita. Yaani hao jamaa wanapeleka taarifa huko makao makuu, sisi tunatumwa tunakimbia tunakuja huko. Sasa bosi amekutuma utakataa. Kwa hiyo tumekuja. Eti wanasema eti kila Ijumaa anaruka kwa ndege anaenda Nigeria, anachukua uchawi, alafu Jumamosi anakuja kwenye ibada. Wakawa wazi. Akasema mimi kesho nitawaletea pasipoti yake. Hapo si akienda Nigeria si anapita kwenye airport. Si wanagonga mihuri, nawaletea pasipoti yake muiangalie. Basi ikaletwa passport. Passport yangu ni nani, sijatoka nchi za nje miaka 5 nyuma. Sijaenda hata Kenya miaka 5 nyuma mwaka huo. Passport yenyewe ya kizamani, zile za zamani kabisa kubwa, haijabadilishwa. Kumbe maskini wameanza hata utaratibu wa kubadili passport. Mimi wala sijui, namwaga upako. Naambiwa naenda Nigeria eti kila Ijumaa, narudi Jumamosi. Ikapelekwa passport. Kufika walipoiona wakasema, kumbe ya, I say kumbe ni ya zamani namna. I say hao watu wabaya sana. Sasa bwana mwambie mheshimiwa, sisi hii passport tunabaki nayo, tunambadilishia tu, atujazie hii form tu apate ya kisasa zaidi. Wakasema na mkipata shida yoyote mje mtuambie mara moja. Lazima jaribu ulipitie ndio uthibitike zaidi.
Amen.
Soma ule mstari.
Mstari wa 18. Wakamwona toka mbali.
Ndugu zake wanamuona nani? Yusufu toka mbali. Endelea.
Na kabla hajawakaribia, wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
Hebu angalia, Yusufu maskini anakuja kwao ndugu zake, kabla yani hawajamkaribia vizuri, wao wanapanga shauri, wasema sasa yule jamaa anakuja, yule kijana, unaonaje tumuue? Endelea.
Mstari wa 19. Wakasemezana wao kwa wao.
Wanasemezana wao kwa wao.
Tazama, yule bwana wa ndoto anakuja.
Biblia yako imeandika pia hivyo?
Pigia mstari, maneno haya ni ya muhimu, yatakujenga wakati unapita kwenye mapito. Wakati unapita kwenye mapito mbalimbali ya mafanikio yako, haya maneno ndio yatakujenga ukiyasoma tena. Ehe, yule bwana wa ndoto anafanyaje?
Anakuja.
Ehe.
Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla. Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Haya. Haya, hiyo ni Biblia hiyo. Kisha tutaona itakuwaje ndoto zake. Haya mambo mimi ninayowaambia jamani, nimeyapitia. Na kama Mungu amenijalia mimi GeorDavie kushinda mambo haya, wewe ni lazima ushinde kwa maksi za juu popote utakakopita. Kokote utakakopita lazima ushinde.
Amen.
Lazima ushinde kokote. Usiniambie umekaa mahali unalia eti unasema wananionea, wananitesa, wakati niko hapa nimeshinda mambo haya yote. Na ninakurithisha baraka ya nani huyu? Yusufu. Lazima na wewe ushinde kwa maksi za juu. Na maono yako yote yatafanyaje? Sharti yatimie. Sharti yatimie.
Mstari wa 21.
Ndio.
Reubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue.
Twende point namba 5. Point namba 5. Bwana alikuwa pamoja na Yusufu naye akasitawi. Hey, hiyo ni nzuri kweli, inakuja. Bwana alikuwa pamoja na Yusufu naye akasitawi, na Potifa akabarikiwa kupitia mikono ya Yusufu. Mnakumbuka niliwasomea mstari pale kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 27 panaposema Labani alibarikiwa kupitia mikono ya Yakobo.
Yakobo.
Mnakumbuka habari kama hiyo?
Amen.
Angalia naye Yusufu, Potifa alibarikiwa kupitia mikono ya Yusufu. Bwana atasababisha mikono yako iwe baraka kila kitu utakachokigusa mahali popote pale.
Amen.
Soma Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa
Unasema? Hebu soma vizuri.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao wa Ishmael waliomleta huko.
Ndio. Kwa hiyo ina maana ndugu zake wamemfanyaje?
Wamemuuza.
Wamemuuza ndugu yao. Kauzwa Misri kwa bei fulani, vipande vya fedha vya shilingi kama 20. Wamemuuza. Ehe.
Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Huo mstari usome vizuri. Baada ya wao kumuuza, soma hapo.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao wa Ishmael waliomleta huko.
Ndiyo. Unaona Yusufu amefanyaje? Ameuzwa. Kauzwa kwa mkuu wa askari, yani kama vile mkuu wa majeshi Tanzania.
Amen.
Ndiye aliyemnunua Yusufu. Lakini Bwana hata katika kuuzwa kule, Bwana akawa pamoja na Yusufu. Wanaweza kukuuza kwa bei ndogo, bei yoyote, hata kama ndogo au kubwa, kukufanyia biashara zako zipotee, ziangamie, au shughuli zako zisifanikiwe, lakini Bwana atakuwa pamoja nawe. Bwana atakuwa pamoja nawe. Endelea, endelea.
Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Ndiyo.
Naye akastawi.
Naye akastawi. Hebu angalia, katika kuuzwa bado Yusufu anastawi. Lazima Bwana awe amekuita hapo jamani. Katika kuuzwa bado unastawi. Katika kusema maneno mengi Bado unastawi katika kuandikwa kwenye magazeti kwa kila style.
Amen.
Yani kila mwandishi anachukua kalamu anaitaka, size mbalimbali za kalamu, mtindo wote anataka kuanza kichwa cha habari, anaanza tu pe, umetoka kwenye gazeti. Lakini bado Bwana yu pamoja nawe na unazidi kustawi. Huyo lazima ni Mungu apigaye ngurumo.
Amen.
Amen.
Ehe.
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi.
Ndiyo.
Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake, yule Misri.
Ndiyo.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye.
Huo mstari wa 3 usikilize kwa makini. Bwana wake ni nani? Bosi wake huyo anaitwa nani?
Potiphar.
Potiphar. Sema Potiphar.
Potiphar.
Potiphar ndio bosi wake. Sasa hapa ndipo nataka upasikilize kwa makini. Kama Potiphar anaona Bwana yuko na Yusufu, iweje baada ya dakika chache amgeuke tena Yusufu? Hii inamaanisha Yusufu hajafika bado anakotakiwa kwenda. Kila mara ukiwekewa kikwazo fulani, jua kwamba kile kikwazo Bwana atakitumia kama jiwe la kupanda ili ufikie mafanikio yako unakokwenda. Umenielewa? Never settle for less. Usije ukaridhika kwa kitu ambacho bado hujafika unakokwenda.
Amen.
Ehe, soma hapo.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye.
Ndio. Umeona, akaona ya kwamba kabisa Bwana yu pamoja naye. Ehe.
Na ya kuwa Bwana anamfanikisha mambo yote mkononi mwake.
Haya sasa.
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akambariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu.
Yaani ina maana Potiphar alipoona Yusufu anatembea na Mungu maishani mwake, alimkabidhi nyumba yake yote, akamwambia, kwa maneno mengine niseme hivi, ningesema hivi, si walikuuza kule ndugu zako wakakutakia mabaya, kwangu utakuwa boss katika nyumba yangu.
Amen.
Ndio maana yake, hiyo ndio tafsiri. Yusufu akawa boss katika nyumba ya Potiphar juu ya kila kitu, mpaka Potiphar hakujua tena kijiko kinanunuliwaje mle ndani, watu wanalipwaje shambani, ila alichojua ni chakula kilichowekwa mezani na kukitia mdomoni. Ale yeye basi. Mungu atakufikisha level hiyo.
Amen.
Ambapo watu watakuamini kiasi cha kukabidhi mambo mbalimbali muhimu, na wakaenda wakalala usingizi kwa sababu Bwana yuko nawe na hamna kitu kitakachopotea, na Mungu atakuinua hatua hadi hatua, hatua hadi hatua. Na ndivyo mbaraka wako utakavyokuwepo. Swali langu ambalo nataka kumalizia pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo, nataka tulichukue kwenye pointi yetu ndio ya mwisho tunamalizia, ni hili. Kama Potiphar aliamini kwamba Yusufu alitembea na Mungu maishani, si ndio? Inakuwaje baadaye anasikia maneno ya kushawishiwa na kuacha nguvu ya Mungu ambayo Yusufu anatembea nayo? Mmenisikia vizuri? Haya, umechukua hiyo point eh? Haya, twende point ya mwisho. Point ya mwisho ni ndefu, iandike kama hivi. Ni ndefu lakini iandike kama hivi. Point namba 6. Kwa kadiri Bwana alivyompandisha cheo Yusufu, ndivyo majaribu yake yalivyolingana na cheo chake. Hey.
Pointi ya baraka ikubwa, isikilize. Kwa kadiri Bwana alivyompandisha cheo Yusufu, ndivyo majaribu yake yalivyolingana na cheo chake. Sema lakini Bwana. Sema kwa sauti, lakini Bwana.
Lakini Bwana.
Hiyo point nayo iandike hivyo hivyo. Lakini Bwana, ndio iandike hiyo point. Akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali, akamfanikisha. Hayo ni mambo ambayo Bwana anaenda kukubarikia nayo. Haleluya. Narudia tena hii point namba 6 yote sasa ifuatilie, maana ndio point yetu ya mwisho kwa siku ya leo. Alafu tusikie huu mstari tumalize. Kwa kadiri Bwana alivyompandisha cheo Yusufu, ndivyo majaribu yake yalivyolingana na cheo chake. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, moja, akamfadhili, mbili, akampa kibali, tatu, akamfanikisha, nne. Imagine, fikiria kitu kama hicho. Nataka nikwambie hivi, kadiri Bwana atakavyokuinua katika cheo fulani, ndivyo majaribu ya fulani yatakayokuja kulingana na cheo kile. Lakini yale majaribu sio ishara ya wewe kushindwa. Ni ishara ya kwamba moja, umepata cheo kipya.
Amen.
Mbili, ni ishara ya kwamba hutadumu hapo, utaenda mbele zaidi, hatua ya juu zaidi.
Amen.
Yaani majaribu lengo lake ni hivi, niangalie. Yanakupiga huku chini, panda juu. Panda juu haraka bwana. Panda juu bwana haraka sana, ndio maana yake. Kwa hiyo usikae pale, panda na wewe juu mara moja. Mwambie Bwana asante. Niliwahi kutunga wimbo mmoja unaofuatana na vitabu vya nyimbo za rohoni, tenzi za rohoni, unasema, "Ee Bwana unipandishe kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana nipandishe, Bwana wangu. E Bwana unipandishe, Bwana we, kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana nipandishe, Bwana wewe wangu tu, Bwana we, Bwana nakutegemea, Bwana wewe wangu tu, Bwana we, Bwana nakutegemea, Bwana, Bwana wangu wewe wangu tu, Bwana nakutegemea, Bwana we, Bwana wewe wangu tu, Bwana we, Bwana nakutegemea. E Bwana unipandishe kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana nipandishe. Dumu kwenda juu. Come on, dumu kwenda juu. Majaribu yakija usikubali uketi chini, nyanyuka, sema sasa haya majaribu mimi nakwenda juu zaidi. Sasa sikai hapa. Naweza nikakwambia kitu, nikwambie kitu kimoja zaidi. Bwana anaweza leo hii akakubariki baraka fulani, majaribu yakazuka saa hiyo hiyo pa. Wakati umeshika ile baraka hata mdomoni hujaiweka. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Bwana anasema kabla hujala nataka uende tena juu uchukue zaidi.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu wewe unaweza ukafikiri umebarikiwa ukae uanze kula, kumbe Bwana anasema weka kwanza chini, panda kwanza juu, kuna vingine vikubwa zaidi ya hivi. Haya ndio mafanikio ambayo nakutakia. Ndio maana nilikwambia mwanzo, wiki hii ni wiki yako ya mafanikio. Haleluya. Tusome sawa mstari tumalizie kwa siku ya leo kwenye Biblia ili tuthibitishe hilo neno. Mwanzo 30 na ngapi nilikwambia? 39 mstari wa ngapi?
Mstari wa 7
hadi wa 21. Hebu soma mara moja twende nao. Sasa nataka usome vizuri. Hapo kuna hadithi, kuna movie nzuri mno. Tumalizie hapo na siku ya leo. Na sisi tuone majina yetu yanapanda katika hiyo movie. Tuwe tumemaliza kwa siku ya leo, tupokee baraka zetu. Amen. Tuanze. Mwanzo wa mstari wa 7, wa 6 mwishoni, ambapo imeanza kwenye aya nyingine, aya nyingine. Rudia, anza hapo hapo.
Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri,
Na mwenye uso mzuri.
Asa hapo bwana, wewe sasa hapo anza kujaza tu mwenyewe mambo haya. Kwamba hiyo, sema hiyo naye ni vita ingine.
Naye ni vita ingine.
Kwanza kimsingi nataka niwaambie nyinyi wanangurumo mliokuja hapa wote wazuri, mnapendeza.
Amen.
Mimi nawaambia ukweli, hata kama ulikuja na mapepo nimekupiga deki, umekuwa safi, pendeza, wekelea nguo, vaa, pendeza. Acha kukaa unajiwaza kwamba mimi nilikuja hapa na mapepo kwa hiyo sipendeze. Hamna kitu kama hicho, sio huduma hii. Huduma hii umependeza, uko safi. Hamna mtu anayechukiza hapa. Hamna mtu mwenye sura mbaya hapa.
Amen.
Wote mnapendeza kuliko watu wengine wowote.
Amen.
Wewe ni namba moja. Haleluya. Mpe Bwana kilo ya makofi ya kutosha. Hata kama ulikuwa hujawahi kuambiwa mahali popote unapendeza, leo jua baba yako wa kiroho amekwambia unapendeza, na hilo neno ni la muhimu zaidi.
Amen.
Hilo neno ni la muhimu zaidi. Amen. Nyinyi wazazi lazima muwe mnawaambia watoto wenu wamependeza, eh? Msisahau kusema hivyo, ni muhimu. Watoto wenu wanapaswa kujua kwamba baba anajua nimependeza. Eh? Au mama anajua kwamba nimependeza. Vile unavyomtamkia mtoto ndivyo anavyokuwa namna hiyo. Naruhusiwa kuongea mambo kama haya?
Amen.
Au ni upako tu? Eh? Naweza kuongea namna hiyo, eh? Okay. Na wake zenu je, au waume zenu? Ah, mzee anapanda mbegu hapa tayari. Kishaelewa hilo somo. Kishaelewa hilo somo. Mwambie wake zenu, na wewe mama nani hapo kidogo. Naomba tuachie hapo kwa leo. Tunapaswa kuwa watakatifu. Lazima umwambie mke wako anapendeza.
Pendeza.
Lazima umwambie mume wako
ana mvuto.
Ana mvuto, eh? Kwa sababu nyinyi wengine wakina mama mnapenda tu nyinyi msifiwe tu, lakini hampendi kuwasifia waume zenu. Au kuna kina baba wengine ambao wanapenda tu waambiwe amevaa suti inapendeza au shati linapendeza, lakini yeye hapendi kumwambia mke wake unapendeza. Hasa lazima mjifunze. Hii ni huduma moja, baba mmoja wa kiroho hapa, lazima wote mpendane. Hiyo ndio amri niliyowapa. Amen. Si unamuona mke wangu yule pale? Yaani yule ukimgusa tu tunapambana. Yaani mimi hapa sijali wewe unamuonaje. Lakini mimi yani hapa nilivyo, yani nimejitosheleza. Yani wewe ukimgusa tu yani.
Sema.
Yaani hapo sasa ndio utajua kumbe nabii bwana ni mkali. Mimi nidhani nakupiga kiupako afu nakupiga kweli yani. Zote pamoja. Double double.
Naye Yusufu alikuwa mzuri, Alikuwa mtu mzuri.
Ndio. Ndio.
Na mwenye uso mzuri.
Ehe. Sawa kabisa. Hilo nalo ni jaribu lingine. Ninyi wanangurumo, baada ya kuja hapa mmepokea upako, mmependeza. Mwanzo mlikuwa hamuonekani, hata wake zenu waume zenu walikuwa hawaonekani. Baada ya upako mkapata mafuta ya Roho wa Mungu na upako umewang'arisha, ndio kule barabarani mtaanza sasa kuonekana watu wa maana. Hilo nalo ni jaribu lingine. Lakini katika jaribu hilo jitahidi kushinda.
Amen.
Tuendelee.
Mstari wa 7. Ikawa baada ya mambo hayo,
Ikawa baada ya mambo hayo.
mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami.
Ngoja kidogo, tusome au tusisome?
Tumeshasoma.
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 Jamani, nauliza au tuache tu? Ni Biblia lakini imeandika, sio mimi. Sasa sijui tuache labda.
Hapana.
Tusome au tuache?
Tusome.
Haya, tusome. Anza, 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 rudia ule mstari uliosahaulika alafu tuendelee.
Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri.
Ndio. Ndio.
Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami.
Ndio. Hey. Endelea.
Lakini akakataa.
Nani akakataa?
Yusufu.
Nani akakataa? Narudia, nina maana.
Yusufu.
Safi, nataka uelewe kabisa hapo, kila mtu akili yake iwe timamu, maana ili somo linamalizika vizuri mno.
Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu.
Ndio. Ndio.
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi,
Umesikia Yusufu anaongea namna hiyo?
wala hakunizuia kitu chochote ila wewe.
Amenizuilia wewe tu. Nadhani mmeelewa watu wazima.
Amen.
Kuna vitu tukiwa na watoto hatuvitafsiri sana. Endelea. Endelea.
Wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe.
Ndio. Sawa.
Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku,
Yaani siku baada ya siku ana propose. Anapeleka maneno kidogo. Siku baada ya siku, endelea.
lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye.
Ndio.
Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake.
Akaingia?
Nyumbani atende kazi yake.
Umesema?
Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani.
Ndio.
Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema,
Akamshika nani jamani?
akamshika Yusufu
Nguo zake. Akisema nini?
akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake
Yusufu aliacha nguo yake mikononi mwa nani?
mwa mwanamke,
Tafadhali.
akakimbia akatoka nje.
Akakimbia.
Akatoka nje. Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akinena,
Ndio, ndio. Sikiliza maneno huyu mama aliyoanza sasa kuyaongea. Ni maneno ya magazeti hayo sasa. Hapo story ya magazeti imekuja. Imegeuzwa, imefremiwa kwa kila kalamu mtu aliamua kutaka kuiandika. Andika, sema alivyoandika.
angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka. Ameingia kwangu ili alale nami. Nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia ya kuwa nimepaza sauti yangu ya kulia, akaiacha nguo yake kwangu akakimbia,
Haya sasa, hebu angalia uongo huo, umeona?
akatoka nje.
Akatoka nje. Ehe.
Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani.
Akaacha, akabaki na ile nguo mpaka mume wake aliporudi. Potifa ambaye alimwamini nani?
Yusufu.
Yusufu. Endelea.
Naye akamwambia kama maneno hayo
Akamwambia hivyo hivyo mume wake.
akisema, yule mtumwa Mwebrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki.
Akisemaje? Ndio.
Ikawa alipopata sauti yangu nikalia, akaacha nguo.
Ikawa?
Ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje.
Ndio.
Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama Haya, hasira yake ikawaka.
Hasira ya mume wake ikawaka. Swali langu lile nilokuuliza nikakwambia tuende nalo ndio hili. Huyu bwana kama alimwamini Yusufu, tuko paka hapo, kwamba ni mtu wa Mungu na kweli Mungu yuko naye, inakuwaje dakika moja amebadilika kwa kufuata maneno ya mke wake na kweli hasira yake ikawaka? Hilo ni swali kubwa sana nimekuuliza. Mko watu hapa, watu wengi mmeona nguvu ya Mungu, mmeisikia nguvu ya Mungu, lakini mmesikia maneno ya mke wa Potifa aliyoandika kwenye magazeti, tayari umeamini, umetupa nguvu ya Mungu chini. Umeona tatizo hapo? Kwa hiyo tunajua kwamba hiyo ni mioyo ya wanadamu, lakini wewe mafanikio yako lazima uyaendee ufanikiwe. Endelea mbele, tumalizie.
Bwana wake akamtoa Yusufu, akamtia gerezani.
Ndio.
Mahala walipofungwa walifungwa na mfalme.
Ndio. Wafungwa wa mfalme. Mahala walipofungwa wafungwa wa mfalme.
Mahala walipofungwa wafungwa wa mfalme. Naye akawamo humo gerezani.
Ndio.
Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Lakini Bwana, sema lakini Bwana.
Lakini Bwana.
Endelea.
Akawa pamoja na Yusufu.
Akawa pamoja na Yusufu, endelea.
Akamfadhili.
Akamfadhili.
Akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa. Waliomo gerezani.
Ndio.
Na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya.
Ndio.
Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu. Kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye.
Kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye.
Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya.
Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Na ndio maana hata mambo mbalimbali ya magazeti yanapotokea, lakini Bwana anaendelea kutufanikisha yote tunayoyafanya. Kwa hiyo hivi husema hivi, kumbe kuna uwezekano kama huo wa story ya Potifa kama hiyo, mke wa Potifa na Yusufu. Unaweza ukafika mahali pa kusingiziwa vitu katika maisha yako. Unaweza ukafanya mambo ukafanikiwa, alafu ukafika mahali ukasingiziwa vitu, ukaletewa stories ambazo hujafanya wala hujui imeanzaje, lakini ukashikiliwa hapo. Zingatia neno hili, Bwana atakufanikisha, Bwana atakufadhili, Bwana atakupa kibali, na Bwana atakupa mafanikio katika njia yako yote utakayoipita. Simama. Simama. Haleluya. Haleluya. Mafanikio haya ambayo Mungu anataka kuwapeni ninyi, amejua kwamba siku ya leo mna nafasi hii ya kupokea kuhamisha baraka za Yusufu zije mafanikio yako. Baraka ya Yusufu haijali majaribu. Baraka ya Yusufu inajali kwamba kila jaribu moja ni ngazi mpya ya mafanikio maishani mwako. Hapo ndo baraka ya Yusufu ilipokaa, kwamba kila jaribu moja yenyewe haiangalii jaribu, inaangalia kwamba ni hatua ya kwenda juu zaidi. Kila jaribu moja maishani mwako Mungu anakupa hatua ya kwenda juu zaidi, hatua ya kufanikiwa zaidi, hatua ya kuona wema wa Mungu maishani mwako zaidi. Usikae unaangalia majaribu uliyoyapita au uliopo sasa. Angalia mbele ambako ndiko mafanikio yako unaendea. Na majaribu yale uliyoyapitia ndiyo yanakutengenezea mafanikio yako unayoyafuata hivi sasa. Nataka ukiwa umenyanyua mikono yako juu wakati huu, nataka umwambie Bwana unamshukuru kwa sababu ya hatua mpya inayokuja mbele yako, ya kwamba hutabaki kwenye majaribu yale ambayo ulidhani umeyapitia, Au unayapita, bali sasa unaenda kwenye hatua mpya kabisa.